Bana, mambo vipi? Kama nilivyokuambia tupo hapa Nairobi, Kenya, Carnival, ambapo inatokea moja kati ya show kubwa sana na moja kati ya watu ambao wamekuwa wana perform, huyu ni legend mkongwe. Hauwezi kuja Nairobi, Kenya na usipotaja jina la Nyashinski, na hauwezi kuzungumzia industry ya muziki wa Kenya bila kumention jina lake. Nipo na mtu mkubwa sana and for me it's an honor. Inakuwaje Nyashinski?
Ah, poa sana mazee, hiyo intro ilikuwa fiti, asanti.
Ya kizazi sana ya Oh yes, umekuwa ni moja kati ya watu ambao una perform na umeshare stage na Rick Ross.
Kabisa.
Experience imekuwaje? Nimeona performance yako watu wameenda crazy na nini, imekuwa ni love na nadhani kama muda hata haukutosha hivi ikabidi ukatishe performance. Kwa mfano ngoma kama ya Mungu Pekee haujai perform, umeperform tu ngoma chache na nini. Kwako umeonaje the reaction ya mafans and the whole experience?
Ah, imekuwa fiti, unajua saa ile kama kuna main act, unajua pia saa zingine ukuji hapo una overstay sana kwa stage. Unakuja una make sure the energy iko fiti, una give your best hapo kwa stage. And that's hiyo ndio kitu tulikuwa na try kudo leo. Tulikuwa na Roba, tulikuwa naye kwa Kleptomaniac, so nilikuwa naye kwa stage. It was a good moment kushare the stage with my brother Roba, na pia kumkaribisha Rick Ross hapa Kenya.
Oh yeah.
Yeah.
So ni kama reunion fulani hivi ya Klepto ya?
Huh? Ah, not really. Jukoloa yuko Klepto ni watu watatu.
Oh yeah.
Eh, but ni mimi na Roba.
Lakini pia mmemwakilisha. I saw ile aliperform ile verse ya kwanza kwenye Tuendelee ama Tusiendelea.
Eh, tunamwakilisha Klepto mzima ilikuwa represented hapo leo.
Yeah, imekuwa nzuri sana.
Eh, absolutely.
Yes. Wakati una perform Malaika niliona like kama uli change emotionally ukawa attached na feeling sana na nini. Hii record ya Malaika is a true story. What kuna kitu gani behind the record mpaka ukawa too emotional, ukaenda kwa mashabiki, ukainteract nao, ukashuka na nini? Like tueleze a little bit kuhusiana na Malaika.
Unajua watu sema yani music ni universal language, sababu inaweza kugusa mahali yani hata ujui vile music imekugusa hivyo. Na saa ile Malaika ilianza, nilikuwa naangalia kwa crowd, nikaona kulikuwa na a young lady hapo kwa crowd, na kuna vile tu saa ile ilianza, yani reaction yake ilinifanya nikafeel she has felt something so deep na hii song, so pia mi ikafanya nitake kumuimbia yani. So ndo nikaenda nikawasalimia. Sasa unajua ukiingia hapo wako wote, unajua, so inabidi tu salimia mashabiki wote wananisupport. Eh, but ni hiyo yani hiyo connection na fans, yani Malaika inapoanza tu hivi ndio inafanya unakuwa na hiyo emotional change. Eh. Ni the song, the music itself.
Yeah. Moja kati ya kitu ambacho ulikisema kwenye stage like Nyashinski siku zote amekuwepo hapo 10 years, ulikaa kimya, lakini comeback ikaja ikawa massive crazy. Hizo milestone ulizopiga huko, just the lyric to video imeenda kuhit a million views na so far tunaongelea over 4 million views. Yeah. Imesha hit mpaka 5 million na nini.
Unajua saa zingine wasanii saa ile uko kwa stage ama saa ile unaandika mziki, there are some things unasema yani ni kama unaji reinforce, unajiambia yani 10 years na bado uko hapa, there is something you're doing right. So vile nilikuwa hapo kwa ni kitu nilikuwa nataka kushare na mafans wale wameni welcome back tangu nirudi, because without them it's not possible. So vile nilikuwa hapo naona hiyo energy na hiyo love, na ikanimake pia nikafeel kuambia yani 10 years later and we still here yani, even after 10 year break we still here yani. Eh.
I know wewe na Ambwene AY ni washikaji ambao mmefanya kazi na mmekuwa na kama mna ukaribu fulani hivi na nini, na moja kati ya kitu ambacho AY aliniambia nikifika hapa Nairobi Kenya nifanye navyofanya, lakini at least niweze kupata chance ya kupiga story na wewe, na hichi ndicho ambacho kinatokea. Tell me kuhusiana na wewe na AY.
AY, unajua AY tumetoana mbali kutoka back in the days, yani maybe like 2005. Eh, 2005, that's 13 years ago. Mtu alikuwa 5 years old, sasa hiyo sasa yako 18. So tumejuana for a long time, even before I left the country, while I was away tulikuwa tunaongea, sasa nikirudi. So he's been my guy for a long, long time. Tumesaidiana hapa na pale na ni mtu wangu hata FA.
Yeah.
Eh, hata Fid Q.
Oh yeah.
Eh, exactly.
Kizazi sana. Yes, mziki wako umekuwa ni moja kati ya mziki ambao unachukua mashabiki wengi sana Tanzania. You got a lot of, I mean, a huge fan base out there. Unaona hiyo reaction, watu wanapenda especially Hayawani, Malaika, Mungu Pekee was a major hit Imeenjoy hiyo heavy rotation radio everywhere ulikuwa unapita, na mpaka sasa hivi still bado ngoma inafanya sawa sana na nini ya. So katika hiyo 10 years ambapo ulivyokuwa away, ilikuwa ni like uliamua tu kutake a break au kitu gani ambacho kilitokea? Maanake kuna wengine wanaweza kawa hawaelewi what exactly happened.
First of all, the first thing naweza taka kusema ni, to all my fans in Tanzania, yani, thank you. Asante, yani, without you guys, singekuwa hapa mahali niko. Thank you very much. I mean that from the bottom of my heart. Asante. Obviously, unajua ukitake 10 years break, just to answer your question, unajua una vitu vina change, yani, unajua you grow up, even you're not the same person you were 10 years ago, right? So you change, mentality ina change, vile una move. So hiyo pia ina change vile unaandika music, unaona vile una think. It's all a part of growing up. The only thing is people didn't see me go through the different phases of growing up. Kufeel kama nasikia kuquit, kufeel kama nini, saa zingine kuwa discouraged, saa zingine kuwa strong. Watu wananiona tu sasa hivi vile nimerudi. Na ni blessing pia in a way, because napatia wasee something that niko proud of. Yeah, that maybe 5-10 years ago singeweza kuifanya. So I'm very thankful, first of all, niko na hiyo good health na mafans wangu vile wamenikaribisha.
Comeback yako umesema mafans walivyokukaribisha imekuwa ni one of the ni major comeback, na hii tu sio Kenya lakini East Africa, na imeleta mambo mengi sana. Ulipata mpaka nomination kwenye MTV EMA. Just being nominated ni kitu kikubwa sana ya. Hizo biashara zingine tuachane nazo, lakini pia ukaenda mpaka kwenye season ya last year ya Coke Studio and you did amazing hapo nao Mafikizolo kutoka South Africa, and ilikuwa ni moja kati ya kitu kizuri sana. Hiyo major comeback ilivyokuja, ulichukuliaje? Uliipokea vipi?
Well, first of all, unajua saa ile una try ku come back, haujui vile yani wasee wataku appreciate ama kawa wasee watasema huyu msee ni msee wa kitambo anajaribu nini, unajua. So vile tulirudi na actually reaction ya Now You Know, nilikuwa nakutana hata to this day nakutana na watu wananiambia we had missed music that's made like this. So ukiuliza like how, hawawezi describe, but it's just something you really really feel. Na hiyo ndio ilini encourage hata Mungu Pekee ikakam sasa ikakuwa kubwa, unaona, alafu after hiyo Malaika, like, so the guys were giving me a chance na thankfully yani the songs were good, watu walikuwa nazienjoy, sikuwa na disappoint, unaona. But the first step ni, unajua bila afya hakuna kitu unaweza do, unaona. Na pia vile nili nominatiwa MTV, Wasafi actually, even Diamond alipost akasema go and vote for this guy, na hiyo ni kitu poa sana alifanya. For me, I'm thankful, and even for spreading the love for East Africa, because we go further together. Hata ukiangalia regions zingine, whether South ama Western Africa, watu wanashikana, wana collaborate, wanafanya kazi pamoja, na industry zao zina grow, zinakaa vibrant, zinakaa ni kama wanafanya kazi, unaona. So pia sisi ikija side yetu, the more we collaborate and make good music and support each other when things like this come up is very important. Yes.
Hapo umemention kuhusiana na Diamond, lakini kuna kitu kilitokea like last year hapa katikati au mwishoni I think, ambapo before ya hiyo nomination, I mean yes, kabla kwenye wakati wa nomination Diamond alikupongeza of course na watu wengine, na of course wakasema wa vote and stuff like that. Ilikuwa ni kuonesha jinsi gani ambavyo industry ya Afrika Mashariki inaweza ikaungana kwa pamoja na kwa ajili ya kupush, na of course hiyo ilitokea na ikawa ina positive sana, lakini ikaja nyingine ambayo ikaonekana kama inatoka kwako, ambayo ikaonekana kama ni negative pale ambapo kuna tweet ilienda ikaenda viral sana, kama vile ulitoa ushauri Diamond a focus kwenye kolabo za nyumbani na sio za nje, alafu baadaye ukaja tena ukatweet kitu kingine kama kutaka kuclarify na nini, ili kuweka kwenye position gani kuonekana kama vile at some point watu wengi walichukua negative kwamba umeongea kitu ambacho sio kizuri kwa msanii ambaye wewe alikupromote ambaye ni Diamond, and this time unampa ushauri.
Wacha ni make it very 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 clear. Twitter account yangu ni Real Shinski. Si official ama the real ama Nyashinski official ama the only Real Shinski.
Ukiangalia hiyo tweet ilitoka kutoka kwa Twitter account nyingine. Unaona? Sasa unajua vile unaweza kuwa na wase wengi on Twitter wanajiita Nyashinski. So niko na hata ni clarify because first of all hiyo tweet ilikuwa inasema Diamond hajui ku make hits. I mean, come on. We all know Diamond anajua ku make hits. You know? So that first of all is not even true. Hiyo ilikuwa tweet yangu, but I still felt like nilikuwa na need to clarify because the same thing I told you before. East Africa, I still believe we need to come together even more. Yeah. So that was not my tweet, but I still clarified. Yeah.
Sawa. So
Nothing but respect for Diamond and everything is done for Tanzanian music and for African music as a whole. Yep, for sure.
Yeah. So Rick Ross yuko hapa Nairobi, Kenya. Labda kuna mchongo wowote au kuna chochote kile?
Rick Ross mi unajua pia mi sasa nangoja tu kumwona kama shabiki. Sijai kummeet na vile nimekaa mtu sahii nimekaa nimeperform sahii tunapiga interview, so bado hata sijaenda hiyo side kumingle. But na look forward kuona show yake. Na hope akuwe na good show, crowd him show love venye tu si show love waswaki kam Kenya, you know the usual energy, I feel your hospitality. Yes. Yeah.
So, Shinski, kama kuna chochote labda ungependa kushare kwa mafans wa Tanzania, Afrika Mashariki.
Mazee, mi nitasema tu the same thing tena. Mafans wote wa Afrika Mashariki, mafans wangu wa Tanzania, nawapenda na nawashukuru sana. You've given me so much in my life and also my family. You've given us so much na nawashukuru every day of my life. I thank God for being who he is and I thank God for giving me you guys. And I'll continue to give you the best of me for as long as I can. Yep.
So yes guys, nimepiga interview na mkali huyu, ni mmoja kati ya wakongwe kama nilivyokuambia mwanzo, Nyashinski. Ukifika Nairobi, Kenya, ukianza kufuatilia muziki wa Kenya, lazima watu hawa ndio utaanza kuwa mention, kina Nyashinski, kina Nameless, kina Isa RIP na washikaji wengine kibao. Na by the way, hii ilikuwa ni way back toka washikaji wako ile Kleptomaniax ya kizazi sana hiyo. So yes, mimi ni the MVP, half man half amazing, Lil Ommy. Subscribe kwenye channel ya LilOmmyTV YouTube, pakua Lil Ommy app kwa ajili ya infos, news, update na zile exclusive zote za kizazi. Until next time, so yes, enjoy madini yote ya kibabe kutoka 254 Nairobi, Kenya. You already know.